Shem, mi nitakusaidia lakini si kama unavyotaka.
Unavyofikiria hakutanisaidia.
Na unadhani nafikiria nini, Shem?
Bado huko?
Bado nipo. Rafiki yangu.
Naam.
Nilikuwa nataka kutoka sasa.
Mbona haraka hiyo?
Wajua Shemu wako sikumwaga vizuri. Sasa ni niwahi pia.
Basi sawa.
Shem, baki salama.
Unaye wachelewa. Subiri jaribu kumpigia. Savucha. Ai.
Habari mke wangu.
Mbona leo umechelewa?
Nilipotoka kazi nimepitia na kule kwa rafiki yangu. Sasa ndio maana nimechelewa kwa sababu kulikuwa na issue ilikuwa tuzungumze, ndio maana.
Lakini mbona kila siku kwa rafiki yako na sijawahi muona huko kwangu?
Usijali mke wangu, nitakuja naye.
Sawa mume wangu, uwe na taarifa mapema, maana unaniweka wasiwasi.
Okay, usijali.
Tumaini la moyo lilinibeba hata ulipogeuka mgongo, ukaniacha nikiwa mzima. Mimi niliumia ndicho kilichoniponya. Tumaini la moyo limeniletea marembo mpya kwa macho. Sikutegemea baada ya maumivu ningeweza kucheka tena, kumpenda mtu.
Ebe mume wangu.
Nilikuwa na wazo. Uonaje tukitafuta mtu wa kazi awe anaweza kukusaidia saidia makazi hapa home?
Sawa, sio vibaya. Mimi pia nilikuwa nataka kukuambia ile wazo nilikuwa nafikiria. Na pia nikikwambia mimi utaniona ni mvivu. Sio si vibaya.
Haina shida. Hata mama nishampigia simu watutafutie mfanyikazi wa kijijini. Kwa hiyo wakati wote kuanzia sasa huenda akafika.
Sawa, hakuna shida.
Leo weekend wapi baki Sadiki?
Weekend wapi basi? Si tunabaki tu hapa nyumbani.
Leo weekend lazima tutoke tukaenjoy.
Kuenjoy ni kila siku naweza enjoy, si lazima weekend weekend ndio watu enjoy.
Kwanza kwa vile niko nyumbani sasa hii, si nitengeneze chakula kizuri tu enjoy baby. Mwasemaje?
Kupika kwanza sina.
Sasa kazi dazi tufanyie.
Dada samani. Mambo vipi?
Poa.
Hali? Samani dada, hivi wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Mwenyeji hapa.
Oh, niko na muda mrefu sana hapa lakini sijai kukuona.
Ah, kule tawakati hapo ndani.
Oh. Basi ndio maana tuonani. Basi si mbaya tukibadilishana na nini namba na maongezi na wewe. Sikuchoshe, najua kali.
Sawa.
Saidia simu yako basi nikuandikie namba zangu.
Ah, naitwa nani?
Naitwa Musa.
Oh, sawa.
Muda wote ule utanishtua.
Ah, sawa.
Asante.
Ah.
Mke wangu, mbona umerudi na furaha sana?
Kawaida.
Tulianza kwa ndoto, nyumba ndogo, tulicheka hovyo hovyo, lakini kivuli kikaingia, mwili wangu ukasema hawezi tena. Ukashika mkono wangu ukaniahidi, tutaomba, tutatibu. Machozi yangu kwenye shuka, ukaniambia hutuachi, tutapita tu. Lakini tumaini la moyo lilinibeba hata ulipogeuka mgongo, ukaniacha nikiwa mzima. Mimi niliumia ndicho kilichoniponya. Tumaini la moyo limeniletea mrembo mpya kwa macho. Sikutegemea baada ya maumivu ningeweza kucheka tena, kumpenda mtu. Siku nilipopona daktari kasema umerudi zamani. Nilikuja nyumbani mikono mitupu, wewe begi tayari, macho baridi, ukasema samahani. Nilichoka kungoja kesho isiyofika. Mlango ulipofungwa nilibaki na pumzi na majeraha.